Haleluya, haleluya, haleluya. Mgeukie mwenzio, mwambie pumziko la kweli liko kwa Yesu. Shida yako uliwaamini wanadamu wamekuumiza. Uliweka imani yako kwa watu baada ya kuweka imani kwa Mungu. Leo umeambulia machozi. Tukikwambia toa kwa Mungu utaki, fanya kwa Mungu utaki. Lakini mtu akikupia tu, hello, hey, nikopeshe 300,000, haina shida, ngoja nikatoe shosti. Wamekuumiza. Unadai watu si chini ya 6, 10, hakuna aliyekulipa. Toa kwa Mungu. Ilipo hazina yako ndipo moyo wako ulipo. Unapotoa kwa Mungu unaweka hazina. Duniani tunapita, ni wapitaji. Safari yetu ni mbinguni. Unachofanya leo kwenye madhabahu, kwenye nyumba ya Mungu, unafanya leo kwa Mungu, leo utavikuta kesho kule utakapokwenda. Piga Yesu makofi mengi. Shapa makofi mengi. Sema fire. Sasa Yesu anaweza kubadilisha. Anaweza kubadilisha. Watu wengi mimi nashangaa, wanashindwa kuelewa ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha. Alifanya kwa watu wengi, alibadilisha maisha ya watu wengi, lakini pia alitenda vitu vingi ambavyo vilibadilisha maisha ya watu. Huyu Mungu kama alifanya kwa wale wa akufanya katika ulimwengu wa roho ama mbinguni, alifanya duniani na macho yaliona. Alifanya kwa wanadamu kabisa na macho ya watu waliona. Unanielewa vizuri? Hata sasa tungalimo duniani na sisi ni wanadamu, hata sasa Mungu anaweza kufanya kwa ukubwa. Shida ya wanadamu, Mungu anapojidhihirisha kwa ukubwa ndio wanaanza kuleta majina sasa. Mchawi. Mbona mtu akiwa mbali tu akisema tu anafunguliwa? Mbona tu ni yule mchawi? Mbona mtu amekuja juzi tu, tena bwana mdogo, kijana mdogo. Tena ukimwangalia bisho yule, wengine wanasema yule bishololo, wengine wanasema yule hana mke, wakati hawamjui. Shauri yako ukiniita bishololo, ukiniita sijui nani, shauri zako. Mimi ni kijana, huwezi kunivalisha unavyotaka wewe. Mimi ninavaa naposikia amani ndani ya moyo wangu. Maadamu simkosei Mungu, basi nafanya vile ninavyotaka.